Ruhusu na wewe sasa jibu vizuri. Amen. Haleluya. Na hili liwe ukumbusho siku zote za ahadi hizo mlizofanya siku ya leo. Tena iwe alama ya upendo wenu mnaopendana. Ninatangaza. Geukeni. Geukie watu. Nazungumza siku zote. Geukie watu. Wanyoshe mikono. Nyosha mikono juu, waonekane watu. Wanyoshe mikono. Ninatangaza. Kwa kuwa Frelonsi na Minaeli wamekubaliana pamoja machoni pa Mungu na mashahidi hawa, na wameahidi upendo wao usiokwisha na uaminifu wa kila mmoja. Mimi kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa kanisa la Nile Gospel Assembly na mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msajili wa ndoa, natamka na ninatangaza rasmi kwamba hawa ni mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pigie Bwana makofi. Hivyo kama alivyounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Niombe sasa watumishi wa Mungu msimame huko, hawa wapige magoti. Ulisema wewe bwana, ulikuwa unatoa unabii sio sasa. Mchungaji alitoa unabii akasema leo tunaambia piga magoti na piga magoti. Sasa ndio imefika saa zamu ile.
Haleluya. Jamani, sijavaa suti leo, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Nimeoa, nina mke, mgeuke huku sasa. Nimekuwa na kazi nyingi kuhakikisha kwamba harusi ya mtumishi wa Mungu inakuwa nzuri sana. Nimekuwa nikihangaika nisingevaa suti, lakini upako ninao, haujalishi nimevaa t-shirt. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Tupige magoti.
Kila wakati mbele zako Bwana majeshi,
Tunakushukuru kwa ajili ya Beatus na mke wake.
nauliza neema juu ya ndoa hii ya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Baba, nauliza neema yako katika jina la Yesu.
Hawa ni watu wawili uliowabariki kuwa mtu mmoja kutoka wawili. Na ninatamka baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, utauliza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, geuka tumeuliza uwezo wako na neema yako, neema ipitayo neema katika jina la Yesu.
Natamka baraka wa watoto wa kike na wa kiume. Natamka amani, natamka utulivu, natamka nguvu ya upendo katika ndoa yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Baba, utawape watoto wa kiume na wao ukajae
Natamka, e Bwana Mungu Mwenyezi, mwingilio nguvu za kiungu katika ndoa yao, ilinde, iponye, itunze, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana katika jina wakinua kwa damu yao, wafunika kwa uwezo wako, neema yako Bwana, damu yako ya thamani iwe juu ya maisha yao katika jina la Bwana hai.
Ninaruhusu nguvu ya upendo, ninaruhusu nguvu ya baraka kwa jina la Yesu.
Baba, upako nguvu katika jina la Yesu, nuru ya Bwana katika Bwana
Bariki tumbo la mwanamke huyu, bariki viuno vya baba huyu, vikazae watoto watakaomiliki na kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Iepushe ndoa huyu na kila aina ya misukosuko ya uharibifu iliyokusudiwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaamuru na kutamka ya kwamba yeyote atakayekuwa kinyume na ndoa hii, Bwana ukawe kinyume na yeye, maana imeandikwa, e Bwana, ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba, na disconnect kila nguvu za urithi mbaya wa ukoo wao kwa jina la Yesu, na kuruhusu nguvu ya Mungu ikatawale katika maisha yao. Baba Mungu, asante kwa sababu Yesu nalopita jina lolote chini ya mbingu, natamka ya kwamba ndoa hii imebarikiwa tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Haleluya. Tunatangaza sasa.
Amen. Amen. Wote tutawapa mkono tunapotoa sadaka.
Mkono tunapotoa sadaka. Yule anayeshughulika na sadaka tuandalie chombo cha sadaka. Lakini kabla hajatoa sadaka, nataka niwatambulishe. Nilikuwa mmesimama, sio hivyo? Mabibi na mabwana, napenda kuwatambulisha kwenu bibi na bwana Florence Ngalile. Piga Bwana makofi. Au kuanzia sasa ni bibi na bwana. Haleluya, haleluya. Mausia ya wazazi yatakuwa katika sherehe ya ndoa. Hapa kilichobakia sasa sisi nituletee chombo cha matoleo, tutoe sadaka. Unapita mbele, unamshika mkono, unashika wa aina mbili, wa vitendo na maneno. Kwa hiyo hapa wa maneno wameshasema mara nyingi, lakini wa vitendo ni huu kwamba tumejaa. Kwa hiyo una unabii pia kwa panuke hapa. Wananiambia chombo kipite huko, chombo kipite huko. Yule mwenye chombo yuko wapi? Harusi, nenda kwa bibi harusi. Baada yote inakamilishwa na sadaka. Tuendelee chombo mbele, watasaini. Baada ya sadaka watasaini vyeti vyao kwa ajili ya kukomboa wakati. Mimi niwakaribishe kwetu Dar es Salaam. Unapopita Dar es Salaam, ukifika Mbagala rangi tatu, ukiuliza kwa mchungaji Ngoda.
Kulikuwa na zoezi lililobakia la kusaini vyeti. Anasaini mara nne kwa sababu anasaini vyeti vinne. Vyeti hivi kimoja ni mali ya mume, kimoja ni mali ya mke, kimoja ni mali ya kanisa, yaani mimi msajili ninakuwa kwenye faili langu, na kimoja ni mali ya RITA. Kwamba ukishamaliza kusajili hapo, unapokuwa una shida ya chochote juu ya ndoa hii, nenda RITA makao makuu, utakuta wanapekua wanapata nakala yako na kwamba ulifundishwa ndoa hii mahali hapo, kwamba hii ni ndoa halali. Wengine huwa wana dhana ya kuwaunganisha pamoja, lakini huwa ule huwa unapitiliza kiroho, sababu tumeona wakati mwingine watu wengine wanaoneana huruma, na kwa sababu ndoa hizi certificate hazijaandikwa kanisa la Lion Gospel Assembly, ni sheria ya nchi. Kwa hiyo tunapaswa kufuata sheria ya kila mmoja kukabidhi mali yake. Hatu wengine wanasema ukitaka umewatenganisha, kila mmoja ni mali yake. Maanake watu kila mahali mimi simtambui, hakunioa, naambia lete certificate ya nioa wapi? Tumeshakutana na hayo, si watu wetu, tumeshakutana na hayo. Lakini wale wanaoanza kusema kwa nini wasani? Ndio maana huwa tunaapisha. Mchungaji aliniambia tusiapishe katika umaskini. Ndoa ya kwanza mke wake alimkimbia kwa sababu huyu maskini. Nikamkatalia, nikamwambia siwezi, kwa sababu hakuwa na agano. Lakini wanakuwa wameaga kwamba vyovyote mlivyo mtaendelea kuishi pamoja. Bado ni agano zuri sana. Kwa sababu watu wengi wanaweza kwenye maskini, anaona akiona maskini anasema mimi nitaendelea kupata vitu kwako, naenda zangu. Ndio maana sikusikiliza agano hilo, nikajizuia na wewe mwenyewe usafiri, kwa sababu mimi mchungaji zoefu, najua faida yake. Sio kwamba tunatabiri umaskini, no. Yaani maagizo majaribu yanaweza kuja, lakini lazima kiapo kiwepo. Naomba ushangilie sana. Haimaanishi umaskini ndio kukataa, maana Yesu alikufa ili kwa matajiri. Haleluya! Tunaifahamu hilo. Lakini mwenzi wangu lazima awe tayari kuvumilia hali yote itakayokuwa nayo. Haleluya! Tusipomwapika tafadhali, kwa sababu mimi sikutarajia hii. Hapana, wanalo huyu. Hata yule bwana mtu hapo bwana, matokeo majaribu tu. Ivumilie, kesho Bwana atamuinua tena. Haleluya! Haleluya! Amen. Basi kwa heshima niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwakabidhi certificate za ndoa ya sheria ya mwaka 71. Nianze na mheshimiwa baba. Ingekuwa vibaya. Mtumishi wako. Ile ya kwanza ukuwa na hiyo. Ndio maana ilikuwa rahisi tu. Cheze na hiyo uone. Ile ya kwanza alikuwa na hiyo.
Sifa zako mikononi mwetu ni kama maji baharini, kamwe hayawezi kukauka.
Wacha nimshukuru Mungu.
Jambo moja mzingatie, bwana harusi na bibi harusi.
Wacha nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Kwa sababu ya muda au watoto mnapowabeba mabegani, bebeni muondoke, muda umeisha, muende zenu kwenye sherehe zenu, mwende hanimuni, tuonane Jumapili ijayo.
Wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi.
Ninaomba watoto tembea mwendo haraka, twende nje. Sasa hivi muda hautoshi, mkiwatembeza hao mtafika saa 2, hamtapiga picha. Sisi tunamaliza hapa.
Oh, damu ya Yesu imenifanya ning'are. Jamani, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are Yesu. Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, wewe umenifanya ning'are Yesu. Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu ninang'ara. Ndani ya hiyo nuru eti kuna uzima, ukiingia kwangu nina uzima. Uso wake Yesu aliye sura yake Mungu, umeingia kwangu ninang'ara. Nuru ya Injili, utukufu wake Kristo, umeingia kwangu ninang'ara. Umenifanya ning'are Yesu, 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 umenifanya ning'are Yesu. Inuka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa
Ayaya, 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 ayaya. Kwenye mikono ya Bwana.
Basi ni wakati wa kuleta familia ya bwana harusi na familia ya bibi harusi nayo ikiwa inajiandaa. Mara tu atakapokuwa amekamata viwanja hivi familia ya bwana harusi, basi familia ya bibi harusi nayo itakwenda kuchukua nafasi yake. Studio sambamba na familia ya bwana harusi, sambamba na kameramani wangu, sambamba na DJ, naomba niletee familia ya bwana harusi. Wageni waliko jamani, mbona una roho ngumu hivyo? Hebu naomba mje muwasaidie jamani, ndugu zetu. Asante, asante, asante. Makofi na vigelegele kweli. Mmependeza sana, mmecheza kwa kweli. Hapana chezea watu wa Mbeya. Mmecheza, mmependeza sana. Basi baada ya hapo, kwa heshima na taadhima, niwalete ndugu zangu wa pale kutoka pande zile za Kilimanjaro, familia ya bibi harusi wangu. Ina jamani, familia icheze na kubwa uje huku mbele. Familia ya bibi harusi njoo huku mbele. Unapiga mzaki huko. Mbona mmechoka? Wapala wapi? Piga kidogo, piga kidogo.
Tawapigia makofi na vigelegele. Asante sana wananyamira kwa kweli, hata malaika wamekwenda kusikia makofi yao na vigelegele. Kati studio washushe sasa.
Sikiliza nikueleze habari za Yesu. Huyu Yesu amefanya miujiza mingi, alimuponya Bartimayo kipofu. Nisikilize kwa makini ndugu yangu, alimfufua Lazaro kaburini. Israeli wote wakashangaa, wakayasifu matendo ya Mungu wetu. Huyu Mungu anaweza. Yesu ni zaidi, Yesu ni zaidi, Yesu ni zaidi, Yesu ni zaidi, Yesu ni zaidi.
Haya, asante, asante studio. Basi kila mmoja akamate nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wameingia pia bado mwabania. Gari unaweza sasa ukairudisha kwenye parking yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nayo amani. Aha. Mmewaona? Ayali ayali. Aha. Florence anatabasamu. Makofi na vigelegele kwa mtoto wa kipare. Aha. Mtoto kama Msomali. Asante, asante, asante. Asante. Wamekula mavazi yao ya white. Kidogo bwana harusi amechanganyia na black. Makofi mengi kwake. Haleluya. Nayo amani. Desmani na Matroni wamependeza, hawajapendeza? Makofi na vigelegele kwao. Unga mkono kidogo Desmani na Matroni. Lakini bibi harusi wangu jioni ya leo, hakika sura yako inavutia, saluni saluni mtoto wa kike. Lakini hata ukimwangalia mikono yake, mabega yake, English figure ipo haipo? Hakika ana kila sababu za kusifiwa na ana kila sababu yeye mwenyewe kumwambia Mungu wake asante. Na ni mwenye tabasamu wakati wote. Maana maharusi wengine hata hicho kikosi cha 37 huko pande cha jeshi sio ile. Ananuna mwanzo mwisho, umelazimishwa, si unampenda mwenyewe. Hakika bibi harusi wangu, naamini ni chaguo lako. Studio. Naomba tumpigie makofi na vigelegele bwana harusi wangu. Haleluya. Asante, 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 asante. Basi kweli ni chaguo lake. Hilo ndiyo chaguo lake, na anasema kama alivyoahidi mbele ya madhabahu ya Mungu atampenda kwa shida aliyokiunganisha Mungu mbea. Bado wengine wamekuja huko najua ni lakini akitoka hapo mpo mwenyekiti na kamati yako, naomba unikaribishie wageni, tuko nyuma ya muda. Desmani na Matroni, naomba kaa chini, marusu wangu nabaki papo hapo. Studio, naomba niletee kamati na timu yake yote ili twende na ratiba kama tulivyojipangia. Hakikisha unapita kwenye meza yetu ya vinywaji upate kinywaji, na meza za familia, kamati za vinywaji, hakikisha wanapata huduma hiyo. Studio, naomba niletee kamati. Twende, cheza, cheza.
Studio, mwenyekiti, naomba unikaribishie wageni na yule anaandaliwa kwa ajili ya kuikabidhi shughuli yetu mbele za Mungu. Hatimaye utakwenda kunimalizia floor manager wangu jioni ya leo. Karibu.
Asante sana MC. Nipende kushukuru kwa nafasi hii kuangalia halaiki ya watu namna hii. Kwanza kabla ya yote, kabla hatujaanza chochote, nimkaribishe mchungaji aweze kutufungulia kwanza kwa sala. Samahani MC. Yule mchungaji, karibu.
Basi kwa kumheshimu Mungu, kila mmoja ainamishe kichwa chako chini. Naenda kuomba kwa ajili ya harusi hii. Tuanze na Bwana na tumalize na Bwana. Naenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, wewe ni Mungu mwema, Mungu wa majira na wakati. Nakushukuru tena hata kwa ajili ya kiza kinene hiki. Baba, uko katikati yetu Bwana. Toka tulipoanza mwanzo wa safari kutoka kule kanisani, tumeuona mkono wako ukitulinda njiani na ajali mbalimbali. Umetutunza hata sasa Bwana. Bali naalika wema wako na mamlaka yako Baba, ukatawale wewe. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Kila mmoja sema amen.
Asante baba mchungaji, tunapenda kushukuru kwa sala zako. Ninaamini shughuli zetu zitaenda vizuri, Mungu atatubariki. Niseme kwamba hii ndio kamati yenu ambayo iliomba michango kwenu. Ninawashukuruni sana, maana pasipo ninyi tusingefanya lolote kwenye shughuli hii ya mchungaji wetu. Naona leo mchungaji pia amependeza sana, tofauti na huko nyuma. Sijui alikuwa anakula nini. Kwa hiyo amependeza na pia atapendeza zaidi. Nasema mimi naongea hapa ndio mwenyekiti. Mweka hazina wangu alikuwa anatunza fedha, na dada hapa na mama hapo. Katibu amepata dharura kidogo, hatutaweza kuwa naye. Niseme kwamba zawadi yetu tutaitoa mwishoni. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mtakunywa, mtakula, na mwenye shida ya kinywaji azungumze. Na floor manager wetu ni huyu dada tena ambaye ni mhadhiri wetu. Kwa hiyo yule ambaye ana zawadi yake atamuona huyu dada ili kuorodhesha jina lake. Asante sana MC.
Studio. Mwenyekiti ana haraka sana. Kamati imependeza haijapendeza? Makofi na vigelegele kwa kamati. Yaani mlivyopendeza kama mfanyakazi TRA bandari. Majibu hamjakamuliwa je? Studio, naomba niondolee kamati, tuko nyuma ya muda. Asante. Studio, ulikuwa unaisikia sauti ya mtumishi wa Mungu inavyopenya katika sasa. Bwana harusi Mike aweze kututambulishia familia yake, tuko nyuma ya muda. Anaweza akapiga hatua mbili au akasimama papo hapo, yeye mwenyewe mtumishi pia anakuwa anajisikia. Mama yeye atabaki papo hapo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na furaha sana kwa ajili ya kupata nafasi hii ya kuwatambulisha ndugu walioko humu ndani. Samahani kama itakuwa ni kuna ndugu niliyemsahau, lakini nitatambulisha wale ambao nimefanikiwa kuwaona kwa macho. Kwanza kabisa natambulisha mke wangu mpenzi, huyu hapa. Heri. Napenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halafu namtambulisha mama yangu yule pale kusimama kuitwa Muone. Namtambulisha dada yangu ambaye aliniambia niachie ziwa haraka haraka ili nichukue yeye yule pale. Huyo ndio mdogo wangu aliye ziwa. Na kuna baba huyo ameingia hapo. Huyo ameshika nafasi ya baba yangu katika ndugu, ni baba yangu huyo. Bwana Yesu Ni mchungaji alafu yuko na mkewe pale. Inawezekana kuna wengine, lakini bahati mbaya kabisa sehemu ya kule mbele sioni. Kwa hiyo sijui kama kutakuwa kuna ndugu yangu ambaye sikumuona. Nina ndugu wengine ambao sijui hawajaingia, sijui vipi, wanatokea Kenya, ni wachungaji na ni watumishi wa Mungu, mchungaji na msaidizi wake, na wale hawajafika, lakini tulikuwa nao kule. Hao wamekuja kwa ajili ya jambo hili. Kwa kweli ni wengi, lakini niseme tu wale ambao sikuweza kuwaona, Mungu anisamehe kwa ajili ya hao, lakini pia nawatambulisha ambao sikuweza kuwaona hapa. Nashukuru.
Mrs. Naamini kabisa ni mama jasiri, ni mama wa Yesu Kristo. Naamini kabisa tutakwenda kuitambua familia yako kama jinsi mwenyewe ulivyo na tabasamu, ulivyopendeza. Studio, naomba sogeze kama atapenda kusimama papo hapo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa nafasi hii kwa ajili ya kuwatambulisha ndugu zangu ambao wamefika kwa ajili ya shughuli hii. Kwanza napenda kumtambulisha mama yangu kipenzi ambaye ni Florence Jackson. Amina. Na napenda kumtambulisha matroni wangu. Napenda kumtambulisha mama yangu kipenzi pale alipo asimame. Pili, napenda kumtambulisha baba yangu asimame pale alipo. Tena napenda kumtambulisha mama yangu mkubwa. Amina. Napenda tena kumtambulisha mjomba wangu, wajomba zangu wawili ambao wako mbele yangu na wasimame pale walipo. Napenda kuwatambulisha mama zangu wadogo pale walipo wasimame. Amina. Napenda kumtambulisha shangazi yangu pale alipo asimame. Napenda kumtambulisha dada yangu pale alipo asimame. Kuna wadogo zangu napenda pale walipo wasimame. Jamani, nataka mpenzi kipenzi ambaye ni napenda asimame pale alipo kakaangu. Nashukuru kwa hapo, na kwa wale ambao sijaweza kuwatambulisha na wakaribisha, bado mpo. Napenda kuwaona na furahi na shukuru sana.
Asante, asante, asante. Yeremia 33:3. Wanasemaje watumishi, si mbovu? Maneno ya Yeremia 33:3. Niite nami nitaitika. Haleluya! Nitakuonyesha matendo makuu magumu usiyoyajua. Hakika alipomtumainia tu Yesu Kristo ameweza kwenda kumuonyesha, hatimaye amekwenda kutambulisha akiwa ni mama jasiri. Studio, naomba Matron na Bestman tusimame kwa ajili ya kuwapokea, tupande juu. Kamati ya vinywaji tuwahudumie, wamesimama kwa muda mrefu. Mtumishi, mshike mkono mama, amekuwa ni ubavu wako.
Tenda dhambi, ila ni kikombe tu
Taratibu, taratibu.
Sio salama sana. Tuna ndugu zetu walikuwa wanatoka Mbeya kwa ajili ya kushiriki nasi katika shughuli hii ya maharusi wetu, shughuli ambayo hakika hata malaika leo mbinguni wanasherekea, wanakula na kunywa kwa tendo la kumtukuza Mungu. Lakini bahati mbaya walipokuwa wanamaliza mlima Kitonga, Mr. and Mrs. pata ajali mbaya, wameumia. Lakini cha kumshukuru Mungu, ambulance ambayo imekwenda kuwaokoa imewaleta Tanga na wako ndani ya ukumbi huu, wamelazwa hapo ndani. Naomba mkae masomo. Wamelazwa hapo ndani, unatumia mlango huu hapo. Chumba cha mwisho wamelazwa yule mister. Chumba cha kwanza, yaani ukitoka hapa, chumba cha kwanza yuko Mrs., chumba cha pili yuko yule mister. Sasa imagine kwamba toka Kitonga mpaka hapa, lakini wameletwa na wakasema lazima tushiriki, japokuwa tutakuwa huko nyuma ya watu kwa maumivu tuliyopata, lakini ni vema tukasikia sauti ya MC, ni vema tukasikia vigelegele na shangwe za wapendwa wetu.
Asante.
Kwa sababu natumia kimiminika na wao hawajapata hata chochote toka tulipoingia mahali hapa. Basi ukiguswa, naomba tuende tukawasaidie kile ambacho unakunywa, tukawasaidie hapo nyuma hapo. Chumba namba 1 mama, chumba namba 2 baba. Haleluya. Asante, asante, asante studio. Wageni waliko wote, ukiguswa naomba tuje tumtukuze Mungu ndani ya dakika 0. Tunaendelea na ratiba niliyosema. Makofi na vigelegele watu wa Mungu. Mnayo amani. Haleluya. Naomba nilete mpambaji wangu jioni ya leo aje ajitambulishe. Sisi naomba nilete tuko nyuma muda. Asante studio. Yaani huyu ndio mpambaji. Hebu muangalie kuanzia juu mpaka chini. Anaendana na mapambo, aendane na mapambo. Uko vizuri. Yuko juu kama mwachoki, hapana chezea.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Martha Muhando na napatikana Majani Mapana. Bwana harusi anajua wapi ninapokaa na dada Keti pia anafahamu ninapokaa. Kwa hiyo yote anayehitaji anaweza akawafuata na watu wawili. Asanteni sana.
Studio naomba nisindikizie mpambaji wangu. Ndugu yangu, asante studio. Asante. Niko na mapaparazi wangu wote. Studio, kwa kidogo naomba jitambulishe. Nimesoma.